Rais William Ruto hii leo amezuru kaunti ya Narok na kushiriki ibada ya kanisa katika uwanja wa Ole Ntimama. Mkutano wa Narok ukiwaleta pamoja viongozi wa Maa kutoka kaunti ya Narok na kaunti jirani ya Kajiado.
Na serikali yake ifanye kazi.
Viongozi wa Maa akiwemo gavana wa ODM Ole Lenku wakiapa kuunga mkono serikali ya Ruto ili kupata maendeleo.
As the Maa Nation, na Mheshimiwa Rais, nikujulishe mimi ndio spokesman ya community hiyo. Hatuwezi kukosa kuungana na wewe katika ujenzi wa taifa letu la Kenya.
Ruto akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, mwenyekiti wa baraza la magavana na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru miongoni mwa wengine.
Hawawezi kutupeleka katika priorities zao ya vyeo yao, ya biashara zao, ya mambo ya familia zao.
Ndugu yangu mdogo Kimani Ichung'wah, asante sana. Mumekubali mchukue hii jukumu ya kung'ang'ana na hiyo mzee kutoka kwangu, mimi nikae na rais tusukume maendeleo. Sasa wewe Kimani Ichung'wah na Dende na wale wengine akina Aramat Tongoyo, ile group yetu ilimalizana na Azimio na ikamalizana na system na deep state, hakuna pahali imeenda. Sasa under the chairmanship of Kimani Ichung'wah, hiyo team uamushe haraka.
To disrupt the economy in the middle of a drought is an ill-advised agenda.
Sisi tukubali tuwawachie hao wang'ang'ane na hao watu wa maandamano, na wewe sisi tukuwe tunakushikilia huku nyuma, uendelee kupeleka nchi yetu mbele.
Ruto akionya kuwa vinara wa Azimio hawatapata nafasi katika serikali yake kama ilivyokuwa katika serikali za awali.
Walizoea wakafanya ukarabati sijui nini, wakapata cooperation. Wakakuja tena wakafanya ukarabati sijui gani, wakapata nusu mkate. Wakakuja wakakoroga uganga na ukora, wakapata handshake. Hii hawapati.
Rais William Ruto pia akimkashifu kinara wa Azimio Raila Odinga akisema hatababaishwa na mikutano ya kisiasa na wito wa kukataa uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC.
Na hatuhitaji ruhusa ya wale watu ati tufanye hii kazi tunafanya. We don't need their permission. Hii kazi itaendelea, kazi ya kuendesha Kenya itasonga mbele, wale wakipenda wasipende.
Wandani wa Ruto wamesema sheria ya uteuzi wa makamishna wa IEBC ilibuniwa na muungano wa Azimio katika bunge kabla ya uchaguzi wa Agosti.
Nimesikia mwingine akisema ati William Ruto anataka kuteua commission ya IEBC peke yake. Wewe rais haukuwa bunge tukitengeneza hiyo sheria. I can confirm all members of parliament wa Azimio walikuwa bunge tukitengeneza hiyo sheria.
Muungano wa Azimio umeapa kuendeleza mikutano ya hadhara baada ya kudai kuwa Raila Odinga ndiye aliyeshinda uchaguzi wa Agosti 9. Giverson Maina, K24, Nairobi.